Cheche, mtazamaji wa Zone Yetu Media, karibu tena kwenye mahojiano ya moja kwa moja na watu mbalimbali ambao ni wadau au wapenzi wa soka na hata na vitu vingine. Bwana, leo tuko hapa maeneo ya Tandale kwa Tumbo, tupo na mtu mmoja hivi, ni rafiki yangu sana huyu Mziwanda. Tumemfuata hapa maeneo ya kwa Tumbo kwa ajili ya kusikia kutoka kwake mawili matatu. Toka ligi imalizike alikuwa yuko kimya sana. Sasa tujue alijichimbia wapi au alikuwa analia kukata ile kiu yake ya huzuni kwa kile kitu ambacho kilichotokea, lakini mmoja kati ya mashabiki ambao wana nguvu kubwa katika klabu ya Simba. Bwana Mziwanda, vipi?
Safi salama.
Salama, uko vizuri?
Alhamdulillah, tupo.
Weekend inasemaje?
Weekend ipo, tunapambana nayo, wapambanaji tunajiita. Tupo tunapambana nayo hivyo hivyo. Kikubwa ni pumzi na uhai. Tunashukuru Mungu, Mungu ametugaia hivyo vyote, au mengine ni majaliwa. Kwa hiyo tunashukuru.
Bwana umepotea kabla ligi Au ulikuwa unalia kwanza?
Lazima ujifiche. No, mimi nimelia mechi ya mwisho ya Simba na Prison. No.
Mechi ya mwisho ya msimu.
Mechi ya mwisho Simba na yes. Simba na JKT.
Yeah.
Lakini nimelia kutokana na matokeo ya Azam. Sababu nimejua naangukia shirikisho la umeme. Sehemu la umeme, yani sehemu ambayo nilijua kabisa sio hadhi yetu.
Shirikisho
Lakini mwisho wa siku maskini ya Mungu ndio tumeangukia. Na tuseme tu sasa hivi shirikisho ni mashindano makubwa na tunayaheshimu.
Bwana, mashindano hayo Zamalek ikachukua ubingwa tu msimu uliomalizika.
Hatuna namna.
Na Zamalek ni timu kubwa.
Yes, na kama kwao ni bingwa ama ameshika nafasi ya pili basi atakwenda klabu bingwa. Lakini kama sio bingwa au hajashika nafasi ya pili, na maana atarudi tena shirikisho. Ya, na shirikisho la safari hii uzuri ni kwamba limechangamka. Wydad Casablanca yupo humo, yupo RS Berkane, yupo
ASEC.
ASEC Mimosas, yupo nani huyu, zipo timu kalikali nyingi, yupo Simba Sports.
Kai.
Kwa hiyo kumechangamka na kiukweli tumepokea simu nyingi sana kutoka kwa Al Ahly, Mamelodi, Raja Casablanca wakiutupa pole na wakihuzunika, wamemkosa pambanaji wao wa hali ya juu.
Wakiwapa pole.
Kwa hiyo tunabidi tuyapokee, hatuna namna. Ya, lakini kiukweli binafsi I'm not happy. Yes, siko na furaha katika msimu mbaya zaidi ambao umewahi kutukuta ni huu. Yes.
Sasa Mzee, unaposema una huko na furaha unamaanisha nini? Kwa sababu unajua kwenye mpira kuna nyakati mbili, kuna nyakati za furaha, nyakati za huzuni. Kuna muda unakuwa uko bora, kuna muda unadondoka kidogo. Hata timu mbalimbali barani Ulaya huwa zinakumbana na kadhia hiyo. Sasa unaposema huna na furaha, unakuwa umelenga kitu gani zaidi?
Mimi sina furaha kwa sababu Simba kwa level iliyofikia sio level ya kucheza kombe la shirikisho, na ukiangalia tumeanza kuharibu kwenye ligi. Kwa hiyo watu wanatumia lugha nyepesi, utakachopanda ndio utakachovuna. Ukipanda mahindi utavuna mahindi, ukipanda mpunga huwezi kupanda mahindi ukavuna maembe. Ni vitu viwili tofauti.